Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Woya TV. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwa masomo yale yale ya fashion, hatutakuacha salama mwaka huu. Kila siku tutazidi kukuletea masomo mapya, masomo ambayo yanahusiana na fashion pamoja na mitindo, pamoja na vitu vya asili ambavyo vinaweza vikamsaidia mwanamke na kumfanya mwanamke kuwa salama kupitia vitu hivyo asilia, matunda, mbegu na vitu tofauti tofauti vya uasili. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Leo ni siku nyingine tena nazungumzia jinsi ya kuzuia kupata mimba zisizotegemewa na kuwa na mzunguko mzuri ama mzunguko salama wa hedhi. Hii ni kwa wanawake. Naamini kila kapo ama mahusiano wanahitaji watoto, lakini kwa wakati mwafaka na wakati ambao ni mzuri ama wakati tarajiwa. Endapokuwa wapenzi wanakuwa hawajajiandaa kwa malezi au kwa wazazi, ndipo naita hii ni mimba tarajiwa, kwa ni mimba ambayo haikutegemewa. Baadhi ya wanawake wanatumia vidonge kwa ajili ya kuzuia mimba zisizotarajiwa. Vidonge hivi vina madhara makubwa sana katika mwili wa binadamu ama miili ya binadamu, na hatimaye inamuathiri mwanamke taratibu kwa muda mrefu, na hatimaye utakuja kusikia mwanamke fulani hapati mimba, mwanamke fulani hana uwezo wa kuzaa kutokana na amekiharibu kizazi chake kupitia dawa za madukani ama dawa za vidonge. So hii ni mbaya zaidi kwa afya na mwili wa mwanamke, na kushauri usitumie vidonge kwa ajili ya kuabort ama kwa ajili ya kuzuia mimba ambazo hazikutarajiwa. Tahadhari kwa dawa ambayo nitaenda kuwafundisha, dawa ya asili pasipo kutumia kemikali aina yoyote ile ya kiwandani. Kama endapokuwa labda umepima ama umeenda hospitali kupima kipimo kikwambia kwamba wewe ni positive, na kuhakikishia ama na kuomba usitumie dawa hii, kwa sababu dawa hii itakupelekea matokeo ambayo sio mazuri. Matokeo ambayo yataweza kutokea ni matokeo ya kufanya abortion ama kuaboti mimba yako. Okay, twende moja kwa moja katika somo letu. Lakini njia hii itazuia uzalishaji ama urutubishaji wa mbegu za kiume ama shahawa ambazo tayari zipo katika mwili wako baada ya kufanya mapenzi ama kusex. Na pia itaweza kusababisha upate bleed au hedhi kupitia dawa ambayo nitaenda kukufundisha na nitaenda kukupa siku ya leo. Tumia njia hii ili uenjoy ama ufaidi maisha yako ya mapenzi pasipo woga wowote ule ukiwa na mpenzi wako. Njia ya kwanza ambayo utaenda kuitumia ni njia ya papai. Na uhakika watu wengi mnafahamu papai, lakini hamjui papai linaweza likakusaidia vipi. Anyway, hili ni tunda ambalo linaongeza joto katika mwili wako ama katika mwili wa binadamu na kufanya kila kitu katika mwili kuwa na afya na salama. Tunda hili linafahamika kwa mitazamo ama matumizi mbalimbali, ikiwa matibabu, ukiwa nyumbani, kwa ajili ya kutibu ngozi pamoja na nywele zako. Kwa maajabu ya wengi wasiolijua hili tunda, tunda hili humpa mwanamke au humsaidia mwanamke kupata hedhi ambao ni salama na kwa mapema zaidi. Je, inamsaidia vipi? Na uhakika umeshangaa. Okay, vizuri sana. Na pia huzuia mimba. Inazuia vipi? Tuendelee na somo letu. Twende tukaangalie jinsi gani tunaweza tukalitumia tunda hili na maajabu yake yako wapi, ama na matumizi yake, na kitu gani ambacho tunaweza tukakichanganya ili kuweza kupata kitu ambacho ni sahihi ama asilia. Ishu ya kwanza, hakikisha unalinunua tunda lako moja likiwa zima. Tunda hili hakikisha linakuwa ni tunda ambalo ni salama. Namaanisha nini? Angalia sehemu ambapo unanunua, hakikisha mazingira hayo ni salama ama mazingira masafi. Okay, baada ya kulinunua tunda hili, ligawanye katikati, kisha ondoa mbegu na ulimenye vizuri tunda lako. Hatua ya pili, tumia kisu kwa ajili ya kumenya papai lako katika shepu ya vipande vidogo vidogo, katika mche mraba. Nikizungumzia mche mraba nikimaanisha vipande unavyovikata, vikate vipande vidogo vidogo katika umbo la pembe nne. Na hatua inayofuata, kisha chukua vikombe viwili vya maji, kisha changanya katika papai lako ambalo umeweza kulikata katika vipande vidogo vidogo. Kisha weka chumvi kiasi, sio chumvi nyingi. Weka chumvi kiasi kutokana na kimo cha papai pamoja na maji ambayo umeweza kuyaweka. Baada ya hapo, Chemsha mchanganyiko wako ndani ya dakika 15 hadi dakika 20 katika kiwango kidogo cha hali joto au moto. Endapo utakuwa unatumia gesi, hakikisha unakuwa umeweka moto mdogo kwa ajili ya kuchemsha juisi yako ambayo unatarajia kuitengeneza. Hatua inayofuata, chukua au ipua mchanganyiko ambao tayari ushakuwa umetengeneza katika moto wako baada ya kufika ama ya dakika baada ya kuchemsha ndani ya dakika 15 hadi 20. Kisha poza. Unaweza kuweka limao kwa kiasi kwa ajili ya kuweka ladha ama kwa ajili ya kutia ladha katika juisi yako uliyoweza kuitengeneza. Baada ya hapo unakuwa ushatengeneza juisi yako ambayo ipo tayari kwa ajili ya kunyweka. Hapo unaweza kunywa. Okay. Hatua nyingine inayofuata, tumia juisi hii utakayoitengeneza mpaka utakapopata matokeo. Na uhakika matokeo haya hautayapata yazidi mwezi, yatakuwa ni ndani ya wiki moja ama muda mchache sana utapata matokeo haya. Kitu gani ambacho kinajiri? Kitu gani ambacho kinafuata? Tuendelee na somo letu. Wacha tuangalie sababu zilizo ndani ya uwezo wetu. Tunatumia papai. Kwa nini? Kwa nini tunatumia papai katika mimba na tusitumie tunda lingine lolote lile? Tusitumie nanasi, tusitumie tunda lingine lolote, tusitumie embe. Kwa nini? Kwanza tunatumia papai kwa sababu inasaidia kupata hedhi na inasaidia kukupa mzunguko sahihi ama mzunguko salama wa hedhi. Inakusaidia vipi? Katika papai, twende kisomi kidogo. Katika papai kuna kitu kinaitwa enzymes inayoitwa bromelain. Jukumu la enzyme hili ama jukumu kubwa la enzyme hii, inalainisha mlango wa uke ama mlango wa kizazi, na matokeo yake ni bleed. Shanisoma. Kwa ndio maana nikakwambia endapokuwa unakuwa umepima na ukaambiwa kwamba una positive, it means una mimba, usitumie dawa hii ama usitumie tunda hili la papai, na kuhakikishia litatoa mimba yako. Okay? So ili kuweza kupata bleed ambayo ni salama, bleed ambayo inakuwa ni bleed acceptable, bleed ambayo inakuwa ni bleed ambayo inaenda katika mzunguko ambao ni sahihi, tumia juisi ambayo nimeweza kukuelekeza hii, na wakiwa utapata bleed yako, then utaenjoy maisha. Nashukuru kwa kuangalia video yetu. Mimi ni yule yule ambaye kila siku ninakutana katika Uwoya Fashion, lakini usahau kusubscribe katika channel yetu, pia kubonyeza alama ya kengele itakayotokea ili punde tu tunapoweka video zetu uwe mtu wa kwanza kuzipata. Asante.